Mi napenda emergency.
Unaweza kaa tu hivi emergency kupate.
Eh.
Yeah?
As in nikiona kitu mzuri lazima nikupigie nikuambie. Kaa naitaka. Unaweza tuma doo. Kitu kaa hiyo.
Ukapiga hiyo simu alafu uambiwe hapana, leo si leo, sio leo. Maybe kesho fulani. Utafura ama utakuwa tu sawa?
Eh, naweza fura kidogo.
Okay, enough said. Let's take a break.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo niko hapa kwa kiwanja maze. Nimejoiniwa hapa na majamaa wangu wa power, washai kuwa kwa show. Nilikuwa na mrembo kwa show nikamconnect na jamaa, but kulienda jamaa kumbe anaongea na baby mama, anaongea na baby mama, so haikuwork out, akakuja akasema kwa show. So leo tumekuwa na yeye huku, ametoka Kitengela akakuja hizi side, tukaamua tucheze kama sisi. Nilikuwa na jamaa wangu wa power pia, hatukuwa na demu, so pia amekuja, tukaamua sasa niwalete pamoja tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director zumua bwana. Ehe, bro, songa sasa hapa, songa hapo, uko sawa. Ehe, mambo?
Poa sana.
Ehe, leo umeamua kutravel kutoka Kitengela mpaka huku.
Eh. Eh.
Ehe. So ambia wasi unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Beryl.
Ehe, Beryl. Beryl, kumbusha watu uko na miaka ngapi?
18.
Uko na 18 years. Beryl ametoka wapi?
Nimetoka Kitengela.
Umetoka Kitengela. Ehe, leo umeamua kutravel, si ndio? Leo hatujaenda Kitengela. Watu wanasema, "Oh, mnapenda Kitengela." Leo tumezunguka. Ni aje bro?
Fine.
Ni aje bro?
Poa poa.
Unakumbusha watu unaitwa nani?
Mwangi.
Unaitwa Mwangi. Mwangi ametoka wapi?
Syokimau.
Syokimau. Ehe, Mwangi, kumbusha watu uko na miaka ngapi?
24.
Uko na 24. Sasa wewe umetoka Syokimau, wewe ametoka Kitengela. Distance si mbali vile, wenye wanajua Syokimau na Kitengela. Sasa bro, hebu kumbusha watu ulikuwa maybe ulinibox ukasema aje?
Nilikwambia nataka dem serious na mtu anajielewa. Unaona? Mtu ako na positive vibe. Yeah.
Ehe. Beryl tulikuwa naye kwa show, watu walishasikia maneno yake. Sasa bro, nilikuwa na Beryl kwa show, nataka umuongeleshe, alafu niambie maybe ako sawa, ni connect na yeye ama hayuko sawa nikutafutie mtu mwingine. Uko sawa na hiyo, si ndio?
Yeah, si mbaya.
Ehe. Beryl, nilikuwa na Mwangi kwa show, nataka umuongeleshe, alafu niambie ako sawa ama hayuko sawa nikutafute. Tuendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hiyo?
Eh, niko sawa.
Ehe, sasa bro, songa huku, nafasi ni yako sasa.
Ni aje Beryl?
Poa sana.
Nimesikia unaishi Kite.
Naishi Kite.
Na wewe mwenyewe unafanya nini for a living?
Nauza tu.
Unauza tu. Kuuza nini?
Sinauza tu kwa duka. Eh.
Oh, sio mbaya. Let me ask you. Like kwa sahi, like do you feel like unaweza kuwa appropriate time kukuwa in a relationship, sio ile ya kudate date, like something serious?
Something serious.
Eh.
Why hiyo sidhani kama niko ready sahi.
Kwa nini?
Serious like ina lead to marriage ama?
Yeah, kitu kama hiyo.
Eh, hiyo.
But si ati ina lead to marriage sahi, unaona? Like kuna ile process ya courtship.
Oh.
Mnakaa mnajuana, like unajua Beryl ni nani, unajua kuna Beryl na kuna the inner wewe. Unaona? Like unapata kujua the inner you, like anapenda nini, anataka nini, unaona? Hizi ndio boundaries zake, usivuke hapa na hapa. Like do you feel uko comfortable?
Eh, niko sawa.
Uko sawa? Ikiwa uko sawa, mi niko sawa. Mi kitu ya kwanza mi napenda mtu honest, mtu kind, mtu loving, unaona? Si ati una demand, mi si demand vitu mingi ati oh, loyal, Loyalty tu yako, ukuwe honest na kind. Unaona? Na usikuwe yule mtu wa emergency nyingi nyingi. Si unajua hizi emergency za wasichana? Emergency nyingi nyingi. Ati niko kazi nasikia, oh, babe, sijui kumeshikwa na emergency sijui 500, like ah ah. Sio hiyo. Uko sawa na hiyo?
Eh.
Yeah.
Hapo niko sawa.
Ah, kuwa free. Ikiwa iko sawa, ikiwa place yenye haikubambi unasema hapana, hapa nao Mwangi si poa.
Lakini hapo kwa emergencies, hapo napo hapana.
Nini nasikia imekuudhi hapo kwa emergency?
Mi napenda emergency.
Unaweza kaa tu hivi emergency kupate.
Eh.
Yeah?
As in nikiona kitu mzuri lazima nikupigie nikuambie. Kaa naitaka. Unaweza tuma doo. Kitu kaa hiyo.
Bado hata kama uko na emergency uko na patience. Uko na patience. Ukapiga hiyo simu alafu uambiwe hapana, leo si leo, sio leo. Maybe kesho fulani. Utafura ama utakuwa tu sawa?
Eh, naweza fura kidogo.
Eh?
Naweza fura kidogo.
Lakini naweza tuseme uko like let's see what it will lead to. Nitajaribu ku handle tu kiasi ile naweza emergency zako, unaona? Eh.
Sawa.
Like oh, nini una dislike? What do you una dislike nini na unapenda nini?
Boy mwenye ana cheat. As in wewe ni tribe gani?
Mkikuyu. Eh.
Ah, wacha nijaribu.
Mbona? Mbona?
As in Wakikuyu wengi wanakuanga players.
Nilikwambia kuna tribe na kuna personality ya mtu. Sasa vile unasikianga wanawake wengi ni machita ama wanakula fare ya wanaume. Wewe unakula? Fare unakula?
Sikula.
Ya, sasa hivyo hata mimi ni Mkikuyu ambao si cheat. So umeona? Iko hivyo.
Sawa.
Eh? Eh.
Sawa.
Uko na swali unaweza penda kuuliza?
Ah, sina swali.
Una swali yote?
Mm.
Sawa, mimi na feel niko sawa.
Bro, mrembo ako aje?
Si mbaya. Unajua kuna mtu anakuanga perfect, unaona? Na hata kaa kuna background mbaya. Na think nitahaya photographer mzuri, apige picha mzuri tuweke kwa hiyo background yake, i change personality yake. Eh.
Sijaelewa hapo. Haya, Beryl, Mwangi ako aje?
Ako sawa lakini nakaa ako na maneno mingi.
Ako na maneno mingi. Ako like gani?
Like aje?
Yaani unasema ako na maneno mingi. Kama gani mimi? Haya, nimeuliza hivi. Mwangi amesema ako sawa, si ndio? Mwangi, mrembo ako sawa tu connect.
Ako sawa.
Beryl, kuwa tu open. Unajua tunataka tutoke hapa, eh? Watu wakijua kama umetoka soko ama bado uko soko. Mwangi pia akijua kama iko sawa, iko sawa. Sasa Mwangi ako sawa tu connect ama hayuko sawa?
Hayuko sawa.
Hayuko sawa. Maybe sababu?
As in Wakikuyu. As in Wakikuyu mimi hapana.
Hii. Bro, umesikia hiyo maneno?
Eh.
Eh?
Eh.
Unajua tunatoka hapa, tunataka tutoke hapa kama kila mtu ako comfortable, si ndio? So umesema yeye haiwezi make.
Eh.
Guys, maze kama mko hapo nje mnaona venye kunaendelea. Mwangi yeye amesema mrembo hana shida, tu connect. But sasa mrembo naye ndiye anasema hapo kwa Mugikuyu kuna shida kidogo kwake. Ehe. Sasa bro, which means huyu mrembo ashasema haiwezi work.
Unajua ile kitu mbaya. Siku hizi hakuna kitu mbaya kama kuforce issue, kuforce issues, unaona? Ukiona yeye akikataa, unaona? Yeye amekataa hujui kwa sababu gani, unaona? Ukitaka kuforce bro, hapo ndo unasikia unajinyonga, acha unakubali tu. Ikiwa hajakubali hajakubali. Eh, una move on.
Ehe. Sasa wacha nirudi hapa kidogo hapa. Nataka tumalize hii kitu teketeke, si ndio? Sasa hebu Beryl, angalia pale kwa kamera. Umesema sasa which means Mwangi haiwezi make. Angalia pale kwa kamera, kumbusha watu nataka mtu anakaaje.
Tena. Nataka mtu mtall, mbrown, mtu mwenye ako honest.
Nikuulize Beryl, uko sawa? Eh?
Yes, niko sawa.
Bro, kumbusha watu nataka mtu anakaaje.
Like nilisema sina ati vitu mingi. Like mtu kitu ya kwanza najielewa. Na kuna kitu nilisema, first of all ndo mwanamke aweze kukupenda kwanza ajipende. Ndo uweze kuspread love kwa mtu. First of all ujipende, ndo uweze kuspread love kwangu. Borake tu ni wewe unajielewa na like uko na sober mind. Uko sawa.
Guys, maze kama uko hapo nje, unaona ushaona video ya Beryl, mtu alisema juu ni kama leo ako shy kidogo, I don't know why. Ehe. Kama uko hapo nje na umeona Beryl ameweza, umeona Mwangi ameweza, alikuwa kwa show, anataka mtu serious, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Mwangi ameweza, ni connect naye. Nitacheza kama mimi. Ehe. So maybe kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow. Thanks for watching, tunawapenda sana.